Some of New Year resolution ambayo inaweza kukuamsha na wewe ukapata munkari ya kuweka vya kwako, sawa eh? So kwa mfano naweza nikasema New Year resolution, unajipanga vipi kiuchumi, sawa eh? Umepanga hadi kwenye kiuchumi, mwaka huu uingize shilingi ngapi, you know? Mwaka kila mwezi uingize shilingi ngapi kipato chako kila mwezi, au kipato chako kwa kila siku. Kuna wengine wanaingiza hela kwa siku, au kipato chako kwa kila wiki, labda kama kwa siku ilikuwa shilingi 5,000 basi kiongezeke kiwe 10,000. Kama kilikuwa shilingi 10,000 basi kiende mara mbili, hivyo una plan hivyo. Au kwa wiki labda nilikuwa naingiza 100,000, sasa na kwa wiki nataka niingize 200,000, umeelewa? Au kama kwa mwezi nilikuwa naingiza 300,000, sasa kwa mwezi naingiza 600,000, yani uende double double, right? Sawa eh? Haya, labda mwaka huu nimepanga kumiliki gari, kumalizia nyumba yangu ishi nilianza nao mwaka jana, mwaka huu nataka nimalize by mwezi wa pili au mwezi wa tatu au mwezi wa sita, yani mwaka usiishe au nusu mwaka usifike ya. Alafu pia jinsi utatumia talenti yako kwenye kupata kipato. Kila mtu ana kipaji, kila mtu Mungu amempa kipaji. Mwingine kipaji kazini, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye usanaa, kwenye kila kitu, kwenye IT, mambo ya IT na nini ya kutumia social media kwa ajili ya kuweza kuingiza kipato. Kama mwaka jana ulikuwa unatumia social media vibaya kwenye kuchamba watu, sasa tumie social media kwa ajili ya kuingiza kipato. Utumie social media kwa ajili ya kujitangaza, kuongeza kipato, kuongeza talanta yako hivyo. Yani kile ulichokifanya mwaka jana kizidi mara mbili kwa mwaka huu ili uweze kuongeza kipato. Na katika michakato yote ya kukuza uchumi kwa mwaka 2025 lazima uwe na saving. Wangapi watakuwa na saving accounts, savings za benki? Ndio wengine ambao hawana uwezo wa elimu ya kwenda benki wananunua vibubu. Vibubu viko vingi, unaweza ukachukua vibubu vitano ukasema hiki kibubu cha afya, hiki kibubu cha malazi, hiki kibubu cha kodi ya nyumba, hiki kibubu cha chakula. Vingapi hivyo? Afya, mavazi, malazi, chakula, kibubu cha sadaka, au kibubu cha sasa zile hela kubwa kubwa zile kama kusafiri, dharura, ndio unaziweka benki. Watu wengi ndio nimeona wanafanya hivyo kwa sasa. Kibubu cha kutoka out, so watu wanatoka tu out, wanaenda Maserena, wanaenda nini kila mwezi, kila mwezi, kila mwaka, kila baada ya wiki mbili watu wanatoka kwenye mabranch, wanakuwa na savings zao wameziweka. Hiki ni saving ya miezi 6, nitasave, nitakuja kukivunja miezi 6, nitavunja miezi 3. Nina mpango wa Valentine kuenda kujitoa out au kutolewa out, niwe na saving yangu ya dharura ya kibubu, nisije nikaenda kuachwa huko pigwa kitu kizito. Umeona eh? Kuna Malkia wa Nguvu, Women's Day, International Women's Day. Unataka kufanya nini? Kuna mashamra shamra, kuna mawarsha kibao, unahitaji hela kulipia ticket uende ukakutane na watu ufanye networking. Yeah, kwa hiyo kuna sherehe nyingi, kuna Pasaka yenyewe ambayo ndo Wakristo sisi ndo mambo yetu, tuna jambo letu. Unataka uvae vizuri, ule vizuri, unasherehekea kufufuka kwa Yesu, alileta ukombozi wa kanisa, ndo mpaka tukaitwa Wakristo. Kwa hiyo umepanga nini juu ya Pasaka? Maana Christmas ishapita, amezaliwa. Sasa anaenda kusulubiwa na anakufa na anafufuka kwa ajili yako. Una mpango gani na Pasaka? Unataka ule vizuri, unataka ule vibaya, unataka kulia? Kuna kodi za nyumba zinatakiwa zilipo Januari, Februari, March, wengine mwezi wa 6. Yeah. Kwa hiyo unatengeneza vibubu, vibubu hata ukiwa navyo 10 havina shida. Wewe mradi tu uwe na saving ya kila kitu. Kuna savings za aina mbili, kuna saving ya afya, una bima ya afya, umenunua bima ya afya? Lazima ununue bima ya afya kwa sababu bila afya huwezi kutengeneza pesa. Kuna saving ya mavazi, ndio tunarudi kule kule, mwanamke feminine anatakiwa awe na mavazi mazuri ya kupendeza, mavazi ikiwa pamoja na nguo, nywele, kwenda saluni, kwenda kufanya ma skin care, ma skin care routine, kutengeneza ngozi, yani hivyo kubadilika. Hivi tunavyofundisha vya kifemini vinahitaji savings, vinahitaji hela. Malazi, mahali unapoishi, lazima ulipe kodi, unalalaje, kitanda chako kikoje, shuka zikoje, zimeparara, sijui nani, wewe unalalia masilki, wewe unalalia bado makotoni. Hapo sasa tutaendelea na hilo somo. Ehe, sadaka. Lazima usave kwa ajili ya sadaka. Lazima umtolee Mungu aliyekupa uhai na nguvu na kukuwezesha kufanya kazi. Lazima umrudishie shukrani ya sadaka. Kwa lazima uwe na saving ya sadaka. Huwezi kwenda kanisani mikono mitupu. Lazima uende kanisani na sadaka ili tabia mbaya. Hata wanaoenda msikitini pia ni hivyo hivyo. Lazima uwe na sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kila siku unatakiwa kumshukuru Mungu. Lakini ukienda kwenye nyumba ya ibada lazima uende na sadaka. Umesave shilingi ngapi? Umesave shilingi ngapi kwa ajili ya sadaka? Chakula, aina ya chakula, badilisha aina ya mlo unaokula. Kula kiafya. Usianze tena kula maugali, manini, machips kila siku, chips chips unafululiza, unajiua, unajimaliza. Jaribu kula healthy, badilika mwaka huu, kula mboga mboga nyingi, matunda mengi, matunda kwa wingi, kunywa maji kwa wingi. Sasa lazima uwe na bajeti hiyo. So wewe kidogo tu chipsi, majuisi ya maboksi, unaenda kujimaliza. Afya ni muhimu kwa ajili yako ili kuweza kuishi vizuri.
Kwa chakula lazima upange chakula, si usile kama mwaka jana. Mwaka ule ukiongeza, kama uko shindia mlenda, safari hii jitahidi kila mwezi angalau kama kwa wiki mara, yani kwa mwezi kwa wiki mara tatu unakula nyama, mboga mboga iwe kila siku unakula, maji unakunywa kwa sana, yani maji kwa siku lita 3, sio chini ya lita 3. Sawa eh? Kuna savings za darasa linaendelea WhatsApp, jiunge na watu wengi ambao niko nao WhatsApp sasa wanaenda 200. Nina magrupu manne sasa, wanafunzi 200 wanataka kujifunza. Karibu sana, njoo WhatsApp, namba yangu hii hapa, nitakufundisha jinsi ya kufanya saving mwaka huu, na wewe ucheke kama wengine walivyocheka, ufurahi kama wengine walivyofurahi, usafiri kama wengine walivyosafiri, uende mabranch, upendeze, ung'ae, ujisikie vizuri. Hii yote ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine.